Alhamdulillah. Alhamdulillah alqa'il. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa mustafana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, fa ya ikhwata almu'minin, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ameturuzuku na kutujalia waja wake. Neema kubwa ikiwa ni afya njema, lakini pia kuidiriki fursa hii adhimu ya kuwemo nasi ni katika waja ambao wamekusanyika kutekeleza na kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mwenyewe amesema ndani ya Qur'an Suratul Jumu'ah, enyi wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkiitwa katika siku tukufu kama ya leo, basi jiepusheni na yale yasiyohusiana na ibada mbele ya Allah, ibada tukufu ya Ijumaa. Nasi tumekusanyika kwa ajili ya kuyafanya haya. Ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo ni kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ndio fakhri yetu, lakini ndio kipenzi cha Allah na ndio kipenzi katika nafsi zetu, mtume ambaye ndio atakayekuwa shujaa na ndio shujaa mpaka sasa, lakini zaidi katika siku ambayo kila atakayefuatwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimamisha hisabu ili kila mmoja ajue anapoelekea na aelekee, atasita na atashindwa kulifanya hilo isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasi kuwa ni wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad, hii ni fursa kubwa na ni bahati kubwa kwetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila pumzi ambayo tunaitumia katika kufanya kheri, kila pumzi ambayo tunaitumia katika maisha yetu aijalie kuwa ni katika fungu la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah, tumcheni sana Allah, tumcheni vile ipasavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika zama ambazo yale ya kumkerahisha Mwenyezi Mungu na kumpa hasira ndiyo yanayopendeza, na yale ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yanayochukiza katika jamii zetu. Tupo katika zama ambazo hata ukimwona mtu anafanya kheri, mara nyingi na asilimia kubwa kheri yake ni kwa ajili ya kujifaharisha na kujionesha, lakini sio kheri anayoifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kheri anayoifanya kuonesha kwamba amemuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo ulipo, hayo hayo maisha uliyokuwa nayo, hayo hayo mambo unayoyafanya katika maisha yako, hakikisha ufanye analolitaka Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kwa matakwa ya Allah na kwa kutafuta radhi zake. Na hakikisha hauliepuki ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka ujiepushe nalo, isipokuwa kujiepusha huko kuambatane na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, tupo katika mwezi wa mfungo tano.
Lakini tuko mwishoni kabisa kuelekea katika mwezi wa mfungo sita, mwezi aliozaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika historia. Mbele yetu tuna matukio makubwa mawili. Nalo tukio ambalo linakwenda kuonesha furaha ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunalo tukio la kwenda katika masala ya kiuchaguzi katika nchi yetu ya serikali. Mwenyezi Mungu atuwafikishe haya yote tuyaendee kwa salama na amani. Mawili haya ambayo yaliyokuwa mbele yetu, nikukumbushe ndugu yangu katika imani, wewe ambaye uko ndani ya hayo yote, kwanza ikumbuke nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, aya niliyotangulia kuisoma katika utangulizi, walaqad karramna bani adama, na hakika wallahi tumemtukuza mwanadamu. Maneno haya anayoyasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba wewe pamoja na mimi. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kilichoumbwa pamoja na ulimwengu wenyewe. Ndiyo ambaye ameziweka nafasi na daraja za kila alichokiumba, lakini akamuweka mwanadamu katika daraja zote kuwa yeye ndio kiumbe bora zaidi kuliko vyote ambavyo ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijue nafasi yako wewe ni kiumbe mtukufu tena aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni kiumbe mtukufu aliyetukuzwa na Allah ambaye ametangazwa ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena tangazo ambalo limetanguliwa na kiapo kuonesha hakika ya kile anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fahamu kwamba unayo maisha unayotakiwa kuyaishi, unayo namna ambayo unatakiwa kuiendea ili uoneshe ule utukufu aliotangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hiyo ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mitume katika ulimwengu ili tuoneshe, itufikishie na itupe mwongozo utakaokuwa thabiti katika maisha yetu ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuonesha ule utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nao katika ulimwengu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuyaishi maisha ya utukufu. Vipindi ambavyo vilivyokuwa mbele yetu ni miongoni mwa vipindi ambavyo mara nyingi, na ndio dasturi ama ndio utaratibu wakati mwingine kwa baadhi ya watu kuvitumia vipindi hivyo kuonesha utofauti wa uhalisia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiumbe bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio fakhri yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kila kitu katika maisha yetu. Lakini leo hii tunaingia katika kipindi ambacho watasimama na watafanya watu mambo mbalimbali ya kumuadhimisha na kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo, wako ambao pia watakayosimama na kuyapinga na kuyafanya mambo hayo kuwa hayana thamani wala hayafai. Ukiwa wewe ni mwenye kuyapinga haya, ikumbuke nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kiumbe mtukufu. Yale unayoyasema kumpinga Mtume Muhammad ama kuwapinga wale ambao wanamfurahikia na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndio aliyofundisha ustaarabu wa maisha, mtume ambaye ndio ametuelekeza kila kinachofaa kuelekezwa na kukiishi mwanadamu katika maisha yake ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unasimama katika uwanja huo, kumbuka maneno haya, walaqad karramna bani adama. Maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu na aliyotufikishia ndio huyu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu letu ni kumuadhimisha Mtume Muhammad, jukumu letu ni kumtangaza Mtume Muhammad, jukumu letu ni kuonesha kwamba sisi ni viumbe kweli watukufu kwa yale matukufu ambayo tutaendelea kuyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hilo, tunaelekea pia katika masala ya uchaguzi. Ni kipindi ambacho pia hutumika watu wengi sana kuhakikisha kwamba ndiyo nafasi yao, ndiyo nyakati zao za kuharibu kila aina ya amani katika jamii tuliyokuwa nayo. Nikukumbushe, wewe ni kiumbe mtukufu.
Usiingie katika mkumbo wa kuharibu utukufu wako aliokuumba nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani ambayo ina sura 114, Qur'ani yote imekuja kumfundisha mwanadamu yeye ni nani, anatakiwa aishije. Lakini wakati mwingine kwa ufedhuli na kiburi cha mwanadamu huamua kwenda kinyume na Qur'ani na kuonesha kana kwamba yeye ndiyo mfasaha zaidi kuishinda Qur'ani. Moja katika vitu ambavyo vinathibitisha utukufu wako ama vinaondosha utukufu wako endapo utafanya kinyume chake ni matumizi yasiyokuwa sahihi ya ulimi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn al-Mubarak rahimahullah, mmoja katika wanawachuoni wakubwa, na maneno yake anasema, ala ihfadh lisanaka, e ndugu yangu, ulinde sana ulimi wako, ulinde ulimi wako, kwa sababu ulimi huu ambao leo unautumia vile unavyotaka bila ya kuulinda, kwa kuzifuata hisia tu ama kukurupuka kufuata mkumbo, ndio ambao unaokwenda kuthibitisha akili yako wewe ni mtu wa aina gani, ndio ambao unakwenda kuonesha wewe ni mtu uliokuwa katika fungu gani. Ni kwa kule kusema tu. Wenye akili walisema ukitaka kumjua mtu kama ni mzima ama ana matatizo, mpe nafasi aseme. Akisema utamjua kwamba huyo akili anayo ama huyo akili hana. Akisema utamjua kwamba huyo anajitambua ama huyo hajitambui. Akisema utamuelewa kwamba huyu ni mtu aliyefahamu na kuelewa ama ni mtu ambaye hakufahamu wala hakuelewa kile anachokisema. Ihfadh lisanaka ya ibn Adam, ulinde sana ulimi wako, uhifadhi ulimi wako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimi ambao Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura Qaf, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna mwanadamu yoyote atasema chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu amewaweka malaika wawili wanaokihifadhi na kukiandika. Nenda kasome katika sura Qaf, Mwenyezi Mungu anaelezea, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba namna gani yuko makini na maisha yako, namna gani anakufuatilia, namna gani unapaswa kuwa makini hata na nafsi yako, kwa sababu kuna mambo yanaweza yakaletwa ndani ya maisha yako na nafsi yako. Lakini idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Usiseme lolote tu, jua kwamba unachokisema yuko malaika anachokiandika, ikiwa ni kizuri kinaandikwa na ikiwa ni kibaya kinaandikwa. Kwa kuiheshimu nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuilinda nafasi ya utukufu aliyokutangaza naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihfadh lisanaka ya ibn Adam, ulinde sana ulimi wako ili upate matokeo yaliyokuwa bora. Muadh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu wa arda, siku moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimtaka muelezee matendo ambayo akiyafanya yatamrahisishia kuingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuingize sote katika pepo yake. Lakini pia amueleze matendo ambayo lau kama atayafuatilia, ikiwa ni ya kuyaacha, ikiwa ni ya kujikomesha nayo katika maisha yake, ndiyo atakayomweka mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afanye nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtajia zile zile nguzo tano za Uislamu, lakini akamtajia na mengineyo ya ziada. Lakini mwisho wa siku kabisa, mwisho wa hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, ala adulluka bimalaki hadha kullu, nikujulishe kitu gani kinamiliki haya yote niliyokutajia? Muadh akamwambia bala ya Rasulullah, kwa nini? Akamuonesha Mtume Muhammad, akaushika ulimi wake akamwambia, kufa alaika hadha ya Muadh, jizuie na huu ulimi wako ewe Muadh. Muadh akastuka akamwangalia Mtume akamuuliza, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, hivi na sisi tunachukuliwa kwa yale ambayo tunayoyasema, tutaadhibiwa, tutalipwa kwa yale ambayo tunayoyasema? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, neno la kwanza akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, uko wapi wewe ewe Muadh? Amekukosa mamako, maana huna faida basi kama hilo ulijua. Ni vipi? Wa hal yakubu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, Kama kuna watu wataingia sana motoni, basi miongoni mwa mambo ambayo yatakayowaingiza motoni ni chumo zinazotokana na ndimi zao, kwa sababu ya kusema bila ya kuzilinda na kuzijua nafasi zao ambazo Mwenyezi Mungu amewaweka, na bila ya kuzithamini zile heshima na utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa katika maisha yao wanadamu. Nikuhusie ndugu yangu katika imani, neno la Mwenyezi Mungu unalotakiwa kulifahamu na kuendelea kuishi nalo, walaqad karramna bani adama, wewe ni kiumbe mtukufu aliyotukuzwa na Allah, yaishi maisha yanayoonyesha utukufu wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina wa rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, maratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwa Maulana subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine niwahusieni waja wa Allah pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah, ndio thamani ya maisha yetu na ndio utukufu wa haya mazuri tunayoyafanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Maneno ya Ibn Mubarak ambayo nilitangulia kuyasema katika hotuba ya mwanzo, anatuhimiza tuulinde ulimi wetu. Ihfadh lisanaka ya ibn Adam, ulinde sana ulimi wako. Inna lisana sari'un ala almar'i fi qatlihi, hakika ulimi ndio kitu pekee kinachoweza kuondosha heshima yako, kinachoweza kuua thamani yako, lakini pia ndicho kinachoweza kuua hata uhai wako. Ni ulimi wako tu ukiutumia vibaya. Inna lisana, hakika ya ulimi, dalilul fuadi, ndiyo kinachojulisha yale yaliyokuwemo katika vifua vyetu na nyoyo zetu. Yadulu arrijala ala aqlihi, lakini pia ndicho kinachofahamisha utimamu wa akili ya mtu. Maisha ya leo, mitandao ndiyo sehemu kubwa ya ndimi zetu. Maisha ya leo, kila ambaye anatamani kusema kitu kifike katika jamii hutumia mtandao kuwa ndio sehemu anayoweza kusema chochote akakipeleka katika jamii na kikafika na kikapokewa. Zamani ilikuwa vijiwe ndio vinatumika sana katika maeneo mbalimbali, lakini siku hizi maendeleo yametufikisha wakati vijiwe vikubwa vimekuwa ni simu zetu na mitandao tunayoitumia. Nikumbushe ndugu yangu katika imani, hata kile unachokiandika pia ni katika sehemu ya ulimi wako. Ile ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, ni hata kile unachokiandika katika mtandao wako. Kuna watu wao ni wapenzi wa Mtume Muhammad na kila siku wako tayari kufanya vyao kwa ajili ya kumsherehekea na kumaadhimisha na kumtukuza. Usiwazuie kwa ulimi wako kuyafanya hayo, kwa sababu wanaijua nafasi yao na wanaelewa utukufu waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana wanayafanya hayo. Lakini hata katika upande wa kijamii, kwa hicho kipindi ambacho tunakielekea, kuna ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagueni kuwa katika wale watakaokwenda kuziomba nafasi mbalimbali. Jueni hiyo ni amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni katika maisha yenu. Hayo mnayokwenda kuyasema katika majukwaa na sehemu mbalimbali, nendeni mkayaseme yale ambayo mnaweza kuyatekeleza katika uongozi wenu na nafasi zenu. Mjue kwamba mnakwenda kuongea na watu.
Mjue kwamba mnakwenda kuongea na Watanzania, mjue kwamba mnakwenda kuongea na watu ambao wanajua kuhusu maisha yao. Endelezeni yale ambayo yamefanywa na waliokuwa bora kabla yenu. Endelezeni yale ambayo yanaonyesha thamani yenu pale mtakaposimama katika jamii, hata baada ya kumaliza vipindi vyenu, kwa sababu mnakwenda kuzijenga jamii ambazo zinahitaji kuwa na maisha sahihi kama waliokuwa nayo, zinahitaji kuwa na maisha ya kuendelea na amani kama waliokuwa nayo, zinahitaji kuwa na jamii yenye maslahi mapana zaidi kwa kila namna na kila ngazi iliyokuwepo katika maisha yao. Msiende mkasema yale ambayo mna hakika hamtoweza kuyafanya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kila mnachokisema kitaandikwa. Lakini nanyi pia mnakwenda kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msije mkayafanya haya kwa kufuata matamanio ya nafsi zenu, mkasimama katika majukwaa, mkasimama katika mitandao, mkawaponda na kuwatangaza vibaya wale ambao wanayafanya haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuamini kwamba nyinyi ndio mko sahihi, ilhali nafsi zenu zinajua yote hayo. Kumbukeni nyinyi ni viumbe watukufu mbele ya Allah, lakini kumbukeni pia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Siku moja tukiwa safarini na mzee wangu, shekhe wangu Sheikh Walid bin Al-Hadi, Mungu ampe umri mrefu na aendelee kutubakishia tuendelee kunufaika naye katika maisha yetu. Nilimuuliza juu ya watu wawili tofauti tulikutana nao katika safari yetu. Nikamwambia, baba yangu, naomba nikuulize, fulani itikadi yangu inaniambia kwamba ni katika wanawachuoni wana elimu nyingi na ni katika watu ambao wametengenezwa na wamesomeshwa na wameandaliwa kwa ajili ya kuisaidia jamii. Lakini fulani pia jamii inathibitisha juu ya maisha mazuri aliyokuwa nayo, ni tajiri, ana uwezo mkubwa, ana biashara, ana mambo makubwa anayoyafanya katika maisha yake kupitia kile ambacho Mungu amemruzuku na anaendelea kumruzuku maishani mwake. Lakini mbona hawa wawili ambao nilimtajia majina siku hiyo, lakini hapa siwezi kuwataja, nilimwambia mbona hawa wawili hawa yale maisha wanayoyaishi hayaoneshi athari ya kile walichokuwa nacho? Huyu mwana wa chuoni ukimuona unamuona kana kwamba ni mtu wa kawaida tu, hana thamani yoyote, hana tofauti na mie, wakati mwingine hana tofauti hata na asiyejua chochote. Huyu naye mwenye uwezo mkubwa wa kimaisha, lakini ukiyaona maisha yake unaweza ukampita kwa muona kama ni kapuku tu, kama makapuku wengine wasiokuwa na chochote katika maisha yao. Nini sababu ya hawa kuwa maisha yao hayaonyeshi athari ya kile walichokuwa nacho? Alijibu jawabu moja tu, aliniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliniambia huyu mwenye utajiri na mali, hapo mwanzo alikuwa akimkubali na kumtangaza Mtume Muhammad, lakini leo Mtume anamkataa katika maisha yake, hawezi kubarikiwa. Lakini na huyu unayemuona naye ni mwana wa chuoni, ni kweli elimu anayo, amesoma na ni mwana wa chuoni kweli, lakini kwa kumkataa Mtume Muhammad katika kusherehekea mazazi yake, kuutumia ulimi wake kuwapiga wale wanaomfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumeondosha baraka ndani ya maisha yake. Ndio maana unaona leo wako hapo tu. Ndugu yangu katika imani, ulinde sana ulimi wako. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, iko katika maisha yako yote. Ukitaka kusema, jiulize unachokisema unakijua na una hakika. Lakini na wewe pia unakwenda kuongoza katika jamii, jiulize, ni sahihi wewe kwenda kuongoza? Usikae tu ule mkao alijionea shehe wangu, usiridhike na vile wanavyokuona watu na wanavyokuambia watu. Jiulize, mimi niko hivyo? Ni kiongozi bora nakwenda kuifanya hii kazi, au mnakwenda kuyaharibu mazuri yaliyofanywa? Mtakuja mtaulizwa, sio tu duniani, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anakuuliza kitu ambacho tayari ameshakiweka katika rekodi yake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, manake maisha yako yote tayari yako kule. Ukifika atakuuliza tu hili ni vipi, hili ni vipi. Vile utakavyokuwa unaogopa, Mwenyezi Mungu anakutolea kitabu chako na daftari lako, hebu tazama. Ndio pale kwenye sura Yasin Mwenyezi Mungu anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa Kama utafika wakati Mwenyezi Mungu anakuona wewe hueleweki eleweki katika kujiongelea wewe mwenyewe, atafunga mdomo wako, ataiacha mikono iongee, miguu ishuhudie juu ya yale uliyosema na uliyofanya katika maisha yako. Jiulize, yale unayoyapinga ni kweli unayapinga ndani ya moyo wako? Na ndivyo hivyo ulivyoelewa? Jiulize, wale unaowapinga wewe ni haki yako kuwapinga hao? Leo tuna mashehe wengi katika mitandao ambao wao ni mashehe wapingaji, lakini hawajawahi kukaa chini kusoma. Niliwahi kutoa mfano mdogo na nitoe na leo ukaufanyie kazi, na ndio mwisho wa hotuba yetu biidhnillah. Ukisoma katika elimu ya sekula, elimu hii ya mashuleni ya kutafutia ugali, ukisoma ngazi za elimu, kuna nursery school, mtoto anakwenda kule miaka 3. Zamani ilikuwa mpaka miaka 7, lakini siku hizi miaka 5 6 anaingia primary school. Anakwenda primary school anapiga miaka yake 7. Akitoka pale anakwenda O level miaka yake 4. Mwingine atakwenda chuoni, mwingine atakwenda advance miaka yake 2. Akifika kule chuoni atasoma, na ndiko ambako ataanza kupata mwangaza wa kwenda kujisomea katika mitandao. Hiyo ni elimu yako ya kutafutia ugali, lakini ulikubali kuyapita hayo madaraja yote hatua kwa hatua mpaka ukafikia hapo ulipofika, na unaikubali kwa sababu ya misingi uliyoipita. Lakini ukija leo katika dini, tunacho kizazi hicho ambacho walipokwenda chuoni kule wakakutana na watu wa jihadi, wakakutana na watu ambao wao ndio wanaijua dini kuliko watu wote, wakaelimishana walioyataka wao katika vyuo, wakaambiana wale ambao yanakuja kuipinga jamii katika utaratibu wa kumfuata Mtume Muhammad, na wakaja nayo huku, wakawa wao ndio mashehe wakubwa na ndio wanaokosoa watu wengi katika jamii. Anakuja mtu anakuambia fulani naye shekhe, ukimwangalia mwenyewe kasoma wapi dini? Mtandaoni. Anakuja mtu anakuambia maulidi haifai, amejua wapi hilo? Anakuambia ingia katika Google, fungua utaona. Mwenyezi Mungu anakuambia wewe, walaqad karramna bani adama, wewe ni kiumbe mtukufu, mbona unaondosha ule utukufu wako unaupeka katika mitandao? Mtandao unatakiwa ukutegemee wewe au wewe unatakiwa utegemee mtandao? Hauna kauli ila mpaka ufungue kwenye Google. Hauna msimamo ila mpaka ufungue kwenye Google. Hauna msimamo isipokuwa mpaka ufuate mashehe katika mitandao pasina kukaa chini kwenda kuwasoma. Umejisahau na kukumbusha kwamba walaqad karramna bani adam, Mwenyezi Mungu amekuumba wewe ni kiumbe mtukufu. Hebu yaishi maisha yako kwa ule utukufu aliouleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaishi maisha yako kwa utukufu ule ule alioelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, then utaona daraja yako namna inavyopanda na utukufu ambao unaelekea katika maisha yako kwa utaratibu na namna aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba siku moja, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye jamii imepata amani na salama kutokana na maneno yake na vitendo vyake. Hakikisha unachokisema jamii ipate salama. Hakikisha unachokifanya jamii ipate amani. Sio unaropoka tu, sio unafanya fanya tu. Msome kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikumbuke pia maneno ya Imamu Ali, alisema siku moja, man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake huyo amefaulu. Ijue nafasi yako ni ipi. Nafasi yako ni shekhe, kaa kwenye nafasi yako ya ushehe. Nafasi yako ni maamuma, kaa kwenye umaamuma. Usijilete kwenye ushehe, kwa sababu kuna mambo utakayoyafanya unaivuruga jamii, na haya yatakuvurugikia wewe mwenyewe pia utakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير.